Karibu mpenzi mtazamaji, niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 19 mwezi ni wa Agasti mwaka 2025. Pole sana kwa kuweza kuchelewa kuwapasha. Kijana wenu lazima apitie hospitali, mliweza kunichangia, naendelea kupata matibabu ili nipone, mpenzi mtazamaji. So mtaniruhusu naendanga hospitali, nikirudi ndio nawapasha. Na msishangae mbona nimeweza kuvaa makoti mengi maeneo ambayo nipo sasa hivi, sijui ni El Nino ama nini. Mvua kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni. So wanasema kwamba keep warm. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Maseneta pamoja na wabunge wameweza kuombwa kumuimpeach Rais William Ruto. Maseneta na wabunge wa bunge la kitaifa wameweza kuombwa kumuimpeach, kumuondoa mamlakani Rais William Ruto. Je, nani huyu ambaye ameweza kuwaomba wabunge na maseneta? Na mbona ameweza kuomba wabunge na maseneta kama wako serious wamuondoe mamlakani Rais William Ruto? Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja hapa nchini. Karibu tusonge mbele. Sikiliza muweze kutoa maoni yenu. Siasa za Kenya zimeweza kurushwa kuelekea kwa shimo ama kuelekea kwa mjadala mpya baada ya wakili Nelson Havi kuwaomba wabunge wa bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti kumuondoa Rais William Ruto mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment kama wako serious. Havi ambaye hapo awali alikuwa ni rais wa tume ya mawakili, ukipenda Law Society of Kenya, alikuwa anatoa mchango wake kuhusiana na madai ambayo Rais William Ruto aliweza kuyatoa ama kuhusiana na hotuba ambayo Rais Ruto aliweza kuitoa kipindi ambapo aliweza kupatana na wabunge wa chama cha UDA pamoja na wabunge wa chama cha ODM upande wa Ikulu kwenye mkutano wao wa kwanza tangia Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga walipoweza kufanya kitu ambacho kinaitwa handshake. So William Ruto akakutana na wale wabunge zaidi ya 500, alafu kuna wenye wataniuliza kwani tuko na wabunge 500? Hata maseneta walikuwa pale, nominated MPs walikuwa pale, so zaidi ya 500 walikuwa Ikulu, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa amewaita, na hapo ndipo Rais Ruto aliweza kutoa kauli fulani ambayo imeweza kumfanya Nelson Havi kumuomba ama kuwaomba maseneta na wabunge kumuondoa mamlakani Rais William Ruto. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 18 Agosti mwaka 2025, katika mkutano ambao haujawahi shuhudiwa katika taifa letu la Kenya, mkutano mahala ambapo wabunge wa chama cha UDA Kenya Kwanza wanakuja pamoja na wabunge wa chama cha ODM kuweza kujadili, kuweza kuzungumza, kuweza kuratibu, kushirikiana. Wabunge waliweza kumsomea, wabunge na maseneta waliweza kumsomea vikali Raila Odinga. Imagine Raila Odinga akasomewa vikali sana. Alisomewa, I'm telling you the truth. Katika hotuba yake Rais William Ruto ambayo imeweza kuleta, katika hotuba ambayo imeweza kuleta joto mpaka Nelson Havi kuweza kuomba wabunge kumuondoa mamlakani William Ruto na maseneta kumuondoa mamlakani William Ruto. William Ruto aliweza kuwanyoshea kidole cha lawama na akaweza kuwalaumu wabunge kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wanatumia ushawishi wao kuweza kufyonza pesa, kuweza kuomba hongo ndani ya bunge ili kupitisha miswada na vilevile ili kuweza kuwapiga msasa kwa njia ya kuwaonea, kwa njia ya kuwapendelea baadhi ya magavana na baadhi ya mawaziri. So Rais Ruto akaweza kuonya kwamba tendo hilo la kuweza kuomba hongo bungeni linaharibu sifa ya bunge, na akaweza kuahidi yeyote mwenye atapatikana kwamba anaomba hongo, hata kama ni rafiki yake, atakamatwa. Sasa hebu jiulize, Oscar Sudi amepatikana kwenye hayo madai, do you think atakamatwa? Hapo ndipo tutaona Ruto iwapo yuko serious. Pole sana kwa hilo. Sasa madai hayo ambayo Rais Ruto aliweza kuyatoa kwamba baadhi ya wabunge wanaomba hongo katika bunge la kitaifa, hivyo basi kuharibu sifa ya bunge la kitaifa, yameweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii na miongoni mwa wabunge, kitu ambacho kimeweza kufanya baadhi ya wabunge kusema kwamba madai hayo ambayo Rais Ruto ameweza kuyatoa hayana msingi wowote. Hata hivyo, Nelson Havi sasa ameweza kuwarushia mtihani maseneta na wabunge kama wako serious kumuondoa mamlakani William Ruto kuhusiana na hayo madai ambayo ameweza kuyatoa eti kwamba baadhi ya wabunge wanaomba hongo katika bunge la kitaifa, kitu ambacho wabunge wamesema kwamba wao hawaombi rushwa. The lawyer noted that the matter was not simply about political rivalry, but about safeguarding public trust in institutions. Unasikia wakili huyu sasa Nelson Havi anasema kwamba kuomba William Ruto aondolewe mamlakani sio eti kwamba tunamuonea, sio eti kwamba sasa tumeweza kuomba, oh, sasa nyinyi wabunge wa Kenya Kwanza mtetee William Ruto, nyinyi wabunge wa Azimio sasa muondoe William Ruto mamlakani. Hapana, hii ni kutaka kulinda sifa za afisi za kiserikali. Mahala ambapo he stressed that the credibility of both parliament and the presidency was at stake, adding that the country deserved clarity rather than accusation left hanging in the air. So huyu wakili akaweza kusema kwamba sifa ya bunge la kitaifa na sifa ya uraisi inatakiwa ama inahitaji kuelezwa, inahitaji kitu ambacho kinaitwa clarity, yani clarification, maelezo kabambe, kwa sababu hatuwezi tukaambiwa tu kwamba wabunge wanaomba hongo, alafu upande mwingine wengine wanasema kwamba William Ruto yeye ndiye mfisadi mkubwa. So tunahitaji majibu kati ya wabunge na William Ruto, ni nani ambaye ni mfisadi wa kwanza? So tunahitaji majibu ya haraka, na hicho kitu ndicho kimeweza kumfanya bwana Nelson Havi kuweza kutaka wabunge na maseneta kama wako serious, Kama wako serious, kama wanaona Ruto aliweza kusema vibaya, kama wanaona Ruto aliweza kuwaonea, eti kwamba wanaomba hongo, wacha wamtoe mamlakani. So Nelson Havi akaweza kuchapisha jinsi ambavyo unaona hapo kwamba if parliament, members of the National Assembly and the Senate are genuine or genuinely aggrieved by the serious allegation of corruption made against it, it should move to impeach the president. One of them must be right and both of them cannot be wrong. We only want to know who is right. So Nelson Havi akaweza kuambia hivi, kama muko genuine, kama muko serious kwamba mmeweza kughadhabishwa na madai ambayo Rais Ruto aliweza kuyatoa kwamba mnaomba hongo. Ha? Na kama mko na ushahidi kwamba William Ruto ndiye mfisadi wa kwanza, leta ushahidi muweze kumuondoa mamlakani. Leta ushahidi mumuondoe mamlakani. Nelson Havi anasema kwamba wote hawawezi kuwa wanasema uongo. Aidha, Rais Ruto anasema ukweli kwamba wabunge wanakula hongo, ama wabunge wanasema ukweli kwamba Ruto ndiye mfisadi wa kwanza. Ruto ndiye alianza kuzoelesha bunge la kitaifa pesa. Kulingana na mimi Mr. Eagle Ezra, kabla Rais Ruto hajaanza kunyoshea kidole cha lawama wabunge eti kwamba ni wafisadi, wacha yeye mwenyewe aanze kujichunguza. Kipindi cha kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, wabunge waliitwa kuelekea kwa bunge la ama kuelekea kwa State House, wakaitwa mikutano, wakapewa hongo waweze kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Si hiyo ni corruption? 2024 2025 Finance Bill, wabunge waliitwa State House wakapewa hongo wapitishe ule mswada wa bajeti. Si hiyo ni corruption? So kulingana na mimi Mr. Eagle Ezra, kabla hujaweza kumtoa jirani yako kibanzi kwenye jicho lako ama kwenye jicho lake, wewe mwenyewe weza kujitoa. Namaanisha nini kwa kutumia huo msemo? Kabla Rais Ruto hajaanza kuwalaumu wabunge na maseneta kwamba wao ni wafisadi, yeye mwenyewe anapaswa kuweza kujiweka kwenye ratili, ajione kwamba yeye ndio mfisadi wa kwanza na yeye ndiye anapalilia ufisadi katika taifa letu la Kenya kwa kuweza kuwahonga wabunge wapitishe miswada, kwa kuweza kuwaonga wabunge waweze kuwaondoa baadhi ya wale watu ambao Rais Ruto hawataki mamlakani. Yeye ndiye ameweza kuchangia ufisadi katika taifa letu la Kenya kwa kuweza kutetea baadhi ya viongozi hapa nchini kesi zao kuisha kutoka mahakamani. Bwana Henry Rotich aliiba pesa za Arror na Kimwarer, but William Ruto akamtetea. Sasa hivi Henry Rotich yuko huru, sio ni corruption? William Ruto akaweza kumtetea John Waluke katika wizi wa pesa za mahindi. Sasa hivi John Waluke kesi yake iliisha kwa sababu anamtetea William Ruto. Sio ni corruption? Akina Aisha Jumwa, akina Mithika Linturi, watu wengi ambao kesi zao zimeweza kuisha chini ya utawala wa William Ruto kutokana na sababu eti kwamba wanamtetea. So kabla Rais Ruto hajaanza kusema kwamba oh, sijui wabunge, maseneta, oh, sijui majaji ni wafisadi, yeye anapaswa kujijua kwamba yeye ndiye fisadi wa kwanza. Lakini je, kulingana na ombi lake Nelson Havi, sasa wacha mimi niweze kukuuliza swali hivi. Endapo umeweza kunitazama mpaka hapa, wacha niweze kukuuliza swali uweze kunijibu. Kati ya Rais Ruto na wabunge na maseneta, ni nani ambaye ni fisadi mkubwa? Je, ni Rais Ruto ama je ni maseneta na wabunge? Naomba tu kama ni Ruto wewe niambie tu Ruto ndio fisadi. Kama ni wabunge na maseneta wewe niambie tu hao ndio mafisadi. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki. Na je, sehemu ambayo ulipo mvua inanyesha? Kama sasa hivi penye nipo inapaswa niweze kuvaa makoti kwa sababu ya baridi ambayo imeweza kujaa. Mwenyezi Mungu awabariki.